Mwambula Nursery School ni kituo bora cha kulelea watoto wadogo, watoto wenye umri kuanzia miaka 3 hadi miaka 5, na pia ni kituo bora kwa tuition kwa darasa la awali mpaka darasa la 7. Wanatoa huduma zote muhimu kwa mwanao ikiwemo chakula cha mchana. Ada zao ni nafuu sana. Mwambula Nursery School ipo mjini Makambako, stendi ya daladala, jirani kwa masista. Wana madarasa ya kutosha na ulinzi na usalama ni uhakika kwa mtoto wako. Watoto wanapokelewa kuanzia saa 1:30 asubuhi na muda wa kurudi ni saa 11 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0744800097 au 0713332222 na 0623533222. Kwa elimu bora na usalama, mpeleke mwanao Mwambula Nursery School.
Kampuni ya Vanilla International Limited leo imeweza kukabidhi timu ya mpira wa miguu ya NZORORO FC fedha kwa ajili ya usafiri ambao utawezesha kuwafikisha mahali mbalimbali. Tumekuwa tukifanya hivyo mara kwa mara, lakini tukafikiria kwamba tuweze kufanya zaidi ili kusudi tusitafutane mara kwa mara, tuweze kutoa kiasi cha kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inasafiri bila changamoto yoyote. Na bado pia kampuni inafikiria kufanya mengi zaidi endapo kijiji cha Idunda na timu itaonyesha ushirikiano wetu, ushirikiano wa kutosha. Nikwambia tu kwamba pia kampuni yetu ya Vanilla International Limited kulingana na kwamba mimea ya vanilla imestawi sana katika hichi kijiji, ambayo bila shaka unaiona hiyo mimea ilivyostawi. Tumeona pia furaha yetu tuweze kuipeleka katika ujenzi wa daraja kubwa ambalo linaunganisha kijiji cha Idunda na kijiji cha Vanilla, lakini pia na vijiji vingine vya jirani. Ile daraja ni la muhimu sana kwa sababu ni daraja ambalo litaenda kubeba zao la vanilla ambalo ni zao lenye thamani ya mabilioni ya fedha. Imagine tukikwambia kwamba zao la vanilla kilo moja inauzwa zaidi ya shilingi milioni 1, na hivi wiki iliyopita balozi wetu wa Komoro ambaye anaitwa Mheshimiwa Sylvester Mabumba ameweza kututangazia bei ya shilingi milioni 1,300,000. Sasa ile daraja likiweza kubeba labda tani moja ya vanilla, maana itakuwa imebeba zaidi ya bilioni 1 na milioni 300. Sasa ile daraja kwetu tunaona ni daraja la muhimu sana, na ndio maana lazima kama kampuni, kama sehemu ya kusherekea mafanikio ya kukuza vanilla na vanilla kuota vizuri sana na kuendelea vizuri sana, tumeona kwamba iwe shukrani yetu kwa kutengeneza, tutoe shukrani ya kutengeneza daraja ambalo hii daraja kama kijiji kiweza kutukubalia, tutaweza kuomba ruhusa tuweze kulipa jina tuite daraja la vanilla. Leo tarehe 19 kwa ajili ya furaha ya kuotesha mimea na kwa ajili ya furaha ya vanilla kukua kwa spidi sana, tumeona kwamba tuweze kutoa shukrani zetu katika jamii ambayo inatuzunguka, na tumeona kwamba kuna changamoto nyingi ambazo tungeweza kuzitatua katika jamii inayotuzunguka, hususan katika kijiji chetu ambacho kiko hapa cha Idunda. Tukaona kwamba tulenge katika michezo, kwa maana michezo inagusa wengi. Ujue tukisema michezo, hatukiangalia viongozi wakubwa wa kitaifa, utakuta wengi wao angalau wana timu mbalimbali. Kama unavyosikia timu kubwa huko Dar es Salaam na maeneo mengine. Sisi pia katika kijiji kuna timu kubwa sana hapa ambaye iko kwenye ligi daraja, iko kwenye ligi ya mkoa. Hiyo timu inaitwa NZORORO FC, na maana ya NZORORO FC ni mdudu ambaye ni mkali sana, ambaye anang'ata zaidi ya simba, kamdudu kadogo sana.
lakini kanang'ata zaidi ya Simba.
Naitwa Michael Mng'ong'o ambaye ni mwenyekiti wa timu ya NZORORO, na mpaka sasa kwanza nitoe shukrani kubwa sana kwa Vanilla International, kwani ni watu ambao tayari wametutizama kwamba sisi tuna matatizo gani. Pili ni kwamba ni chombo ambacho tayari kwa vijana ambao tayari wana mwamko watajitambua kwamba sasa wanajaliwa, japokuwa ilikuwa pengine ni swala la serikali, lakini kwa mtu aliyejitoa kwa misingi hiyo tunaomba tumshukuru sana na tumtakie maendeleo mema. Pia sisi kama wanatimu tunaahidi kwamba tutashirikiana naye kadri ya uwezo wetu pale tunapofikia uwezo, na pia tuliomba kwamba kama NZORORO tuna mpango wa kuendesha michezo hii ni kwa upande zote mbili, kijinsia, mpira wa miguu na mpira wa mikono, kama tulivyokuwa na msimamo huo toka mwanzo. Kwa bahati ya Mokata ndio tulikuwa tumesimamisha timu hii, tulikuwa tumeshindwa kuiendesha, na hivi sasa tunaahidi. Tulianza mchezo wa vijijini, tukaenda kata, kata tunaenda wilayani, tumeingia mkoani. Hivi sasa kwa bahati mbaya tumekwama kidogo, pengine tumekuwa mabingwa mkoa, lakini kwa sababu ya ukata na nini umetuangusha kidogo. Lakini hivi sasa tunaahidi kwamba ikiwezekana tuna nafasi kubwa sana ya kufika mbali kwa sababu ya ule uwezo wetu na namna wanavyojituma vijana na ushauri wanaopata kuutii kufika mahali ambapo tunaweza tukafanikiwa.
Nini unawaambia vijana wako?
Vijana wangu mimi naomba wao waone juhudi ya Vanilla inamtaka yeye ndiye afaidi, sio Vanilla afaidi. Namtaka kijana afanikiwe. Maana mpira ni ajira, mpira unakupa afya. Kwa hiyo unapopata nafasi hiyo inakusaidia wewe kuitumia hiyo nafasi ili ufanikiwe hilo.
Donald Mwakamianda ni meneja uhusiano wa kampuni ya Vanilla International Limited. Tuko hapa leo kijiji cha Idunda kwa ajili ya kusapoti timu yetu ya kijiji cha Idunda NZORORO FC, na leo ni kuonyesha pia furaha yetu kwa ajili ya ukuaji mzuri wa zao la vanilla ambayo imeonyesha kukua kwa kasi sana. Kwa hivi leo tuko hapa na mwenyekiti wa kampuni, mwenyekiti wa timu na kiongozi katika kijiji. Tunamkabidhi kiasi cha pesa ambayo itasaidia kwa usafiri, kwa kuisafirisha timu kwenda kushiriki kwenye mashindano ya ngazi za mkoa, na kwa ajili ya usafiri wa timu kwenda kunapohitajika popote pale. Tumekwisha kumkabidhi mwenyekiti kama inavyoonekana hapa, na timu ya NZORORO ni timu inayofanya vizuri kwa ngazi ya mkoa. Imetupa moyo kiasi ya kufanya tuweze kuweka support yetu katika timu kwa hilo, na bado tutaendelea kuisapoti timu katika maeneo mengine mengi yatakayohitajika.
Naitwa Erasto Mapile, ni mwenyekiti wa kijiji cha Idunda. Tuna timu yetu hapa ya vijana wa kijiji hiki wanaitwa NZORORO FC. Hawa vijana watoka muda mrefu kidogo walikuwa hawana wadhamini, lakini ilipokuja kampuni ya Vanilla ndio iliyowezesha mpaka kuwafikisha mkoani. Mpaka sasa imefika hii timu mkoani, mpaka saizi bado inaendelea kwenye mashindano ya mkoa. Yaani tuseme kwamba kampuni hii ni kampuni ambayo inawajali wana kijiji cha Idunda ambao mpaka saizi hao vijana wameshaona umuhimu wa kusema kwamba tujitume ili ionekane tunasaidiwa vizuri ili tufanye vizuri zaidi.